Kama unamfuatilia Fahyma kupitia peji yake ya Instagram utagundua kwamba siku mbili hizi amekuwa na bidii ya kuposti sana picha nyingi mpya. Utafahamu hapa katikati kidogo alikuwa kimya, hakuwa na ile nguvu ya kuposti kama ilivyokuwa zamani. Unafahamu Fahyma tena ni mtu wa kupiga sana picha. Anatumia muda mwingi sana ama amekuwa anawekeza pia, anatenga time yake kufanya masuala haya ya photoshoot na vitu kama hivyo. Unaelewa tena yeye anapenda sana kujiweka kama modo. Sasa kuna picha aliziweka juzi na jana pia, na kuna picha ameziweka leo hii. Hizi ni picha ambazo zinamuonyesha akiwa amevaa nguo ambayo inafanana na rangi ama ngozi ya chui, na kwenye caption zake anachokiandika ni leopard print. Kwa mfano kuna hii moja ameandika leopard, akaweka kiemoji cha chui anatembea. Alafu kuna nyingine aliweka akaweka tena emoji za chui hivyo, alafu hashtag photogenic, hashtag stargirl. Na hapa unamuona akiwa kama angalia sura yake alivyoiweka ni kama mnyama, yani anashum kama endo chui sasa, na anaigiza mpaka kutembea ile kucrawl, kutambaa kama mnyama, au sio? Sasa kilichofuata kwenye comments hapa, watu wengi kiukweli, unafahamu jina la chui ni jina la RayVanny na amekuwa akijiita kwa muda mrefu sana, hakuna asiyefahamu hilo. Wengi wamekuja hapa kwenye comments, kuna wengine ambao wanacheka, wengine wanasema vipi umeshindwa kumsahau RayVanny na masuala kama hayo. Unafahamu tena Fahyma na Ray hawako pamoja, mbali na kuwa wana mtoto mmoja ambaye ni Jaydan. Hii ni posti kwa sababu leo ameweka posti kama 3 4 hivi, naweza kusema 5 haraka haraka. Lakini hii ya kwanza ambayo aliweka hiyo emoji ya chui na kuandika photogenic ina comments zaidi ya 2000 mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Na nyingine chini hapa naona aliandika leopard pia, nayo imefikisha comments 2632. Comments zote watu wanazungumza kuhusu RayVanny hapa. Nitasoma chache at least uweze kupata picha hicho kinachoendelea. Kuna huyo anajiita Harmonize_TZ amesema chui atarudi kwako, kuwa na subira. Huyu mwingine anaitwa Abraham ameandika chui au panyabuku. Wendy ameandika nilivaa chui chui nifanane naye lakini wapi. Unafahamu hii ni misemo ambayo imekuwepo huko kwamba sometimes watu wanachorana mpaka tattoo, wanavaa sare sare, lakini mwisho wa siku mapenzi yanakuja kuvunjika, au sio? Shabani ameandika huo ndio mwanzo wa uchizi jamani, dadangu na kuonea huruma. Sasa unaenda wapi huko? Mwingine anaitwa Princess ameandika mama unamtafuta Paula taratibu. Huyu mwingine anaitwa Sheri ameandika sasa mbona nashindwa hata kuelewa, bado hujaacha kumwaza RayVanny, mumeo anajiita chui, ndio hivyo tena ashakuacha mama, pole, najua unaumia ile itabidi uzoee. Mwingine anaitwa Onesmo ameandika unateseka sana, ameweka emoji za kucheka pia. Pretty Diana ameandika ili tukuite chui jike, we tulia tu dada. Sawa. Clean ameandika chui wa kike. Kuna anaitwa Baby 69 ameandika chakula cha Mnyakyusa chui, akaweka na emoji ya chui, akaweka na emoji ya kucheka. Mwingine ameandika Fahyma na jina hatubadilishi, wacha wajiulize tu kwa baba mtoto wetu, wajiuze kwa baba mtoto wetu. So hapa anazungumzia jina la Fahyma kwa sababu kwenye page ya Instagram Fahyma anatumia Fahyvanny. Ile Vani imekuja kutokana na RayVanny. Na nilikuwa napita by the way kwenye posti zake alizoziweka hivi karibuni, wengi wakawa wanasema mbona ubadilishi jina sasa? Mapenzi si yameisha, badilisha basi jina uendelee, move on, endelea na maisha yako. Lakini inaonekana kwamba Fahyma pengine hana mpango huo, na ndio maana ndo kwanza sasa hivi anaanza kujiita chui. Unaona kwenye hizi posti zake anazoweka, kwa sababu amevaa hizo nguo ambazo zina fanana na rangi ya chui ama ngozi ya chui, anajiandikia ama anaandika caption ya chui akijiweka na yeye kama ni chui, au sio? Mwingine ameandika chui jike OG, anaitwa Happy Adam. Kuna huyu anaitwa Ebizen ameandika wo, nakupenda bure ila nakuonea huruma, najaribu sana kuvaa viatu vyako naona kama siwezi dada. Kuna wakati naelewa maumivu nayoyapitia kwa sababu kwa mapicha picha ya RayVanny na Paula huku lazima udate, na mtu ukitegemea amekuzalisha alafu akakukimbia akakuacha, inaumiza sana dada, ila ndio hivyo, itabidi usahau, endelea na maisha yako. Mwingine ameandika ubunifu mkubwa sana kwenye picha zako, ila kwa nini tena ujiite chui jamani? Sasa haya mambo si unafanya watu wakuone kama bado unamtaka RayVanny, au ndo hivyo tena penzi kikohozi. Huyu anaitwa Boni ameandika nini tena, kwani kuna ugomvi eti? Akaweka emoji za kucheka pia hapa. Na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa kwenye hii post ya Fahyma ku comment kutokana na haya masuala ya yeye kujiita kuandika hiyo caption chui. Unafahamu kama nilivyokueleza, chui ni jina ambalo RayVanny amekuwa akilitumia kwa muda mrefu sana. So Fahyma, kama unakumbuka, hivi karibuni ametoa nyongo, naweza kusema ametoa povu zito sana, Hapa alikuwa anamlenga Ibra ambaye unakumbuka aliposti picha ya RayVanny ni siku chache tu zimepita, pia akaweka kiemoji kama anafumbafumba macho hivi. So wengi wakaanza kudhani kuwa anamtamani Fahyma, na utaelewa kufanya kitu kama hicho ni kama kumchokoza RayVanny ambaye hata kama ameachana na Fahyma bado msanii yeyote yule ama mtu ambaye atakuja kuingia sasa hivi kwenye mahusiano na Fahyma, kuna namna fulani ambayo sidhani kama RayVanny ataifurahia, au sio? Ingawa ndo hivyo ana maisha yake mengine, lakini tu kwa ile picha ambayo iliyopo kwa mtu kama Ibra eti leo hii kuonekana anatoka na Fahyma ni kitu ambacho pengine kingezidi kufanya aonekane ni mbaya ama anatafuta ugomvi na RayVanny. Sasa Fahyma alikuja akaandika vitu akisema kwamba yeye ni mtu ambaye anajiheshimu, hakuna mtu kutumia picha yake tena na hayupo kwenye mahusiano yoyote yale, na watu pengine waachane na hizo stories zinazoendelea huko mitandaoni. Hii ilileta picha kwamba pengine bado mbali na kuwa ameachana na RayVanny, lakini bado anataka kuilinda heshima kama mama mzazi wa mtoto wa RayVanny ambaye ni Jaydan. Lakini pia unakumbuka zile posti ambazo aliziweka miezi michache tu iliyopita, akimlaumu RayVanny kwamba ameharibu mahusiano yao yeye mwenyewe kwa mikono yake, lakini pia akasema kwamba anamuonea huruma mtoto wake, atajisikiaje huko shuleni kuona baba yake anafanya vitu kama hivi huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa inaonekana yeye kwa sababu alitoa zile lawama kipindi kile, hataki kuharibu kabisa, hataki kuonekana pengine yeye sasa hivi anaanza naye kuonyesha makucha ya kuonyesha watu ama kuingia kwenye mahusiano na watu wengine. Zaidi amefocus kwenye biashara zake, na ndo kama hivi anapenda sana picha ndo hizo ambazo amekuwa anazipost huko kwenye page yake ya Instagram. Lakini pia kutobadilisha jina la Instagram kunaonyesha kwamba bado hata kama ameachana na RayVanny, lakini kuna ile respect ambayo pengine kama mwanamke bado unataka kuona inaendelea kuwepo kwa baba mtoto wako, au sio? So maybe ana matumaini ipo siku labda RayVanny atarudi, simsemei, lakini kwa namna ambavyo ana behave hataki kuonesha kwamba na yeye ameamua kuondoka, ku move on, kuendelea na mambo mengine. Inawezekana move on kwa maana ya kwamba kuacha kumfikiria RayVanny kwenye masuala ya kimahusiano, lakini sio kufika katika level ya kusema na yeye sasa amue kutambulisha mtu. So watu wengi huko kwenye page yake wamekuwa wanapita sana kumchokoza. Kuna baadhi ya comments ya mwenyewe anazijibu na nini, kuna wengine ndio hivyo wanamuenjoy tu huku, wengine ndio wanapost vipande vyake vya interviews za zamani kumkejeli na mambo kama hayo. Unafahamu ni maisha ambayo huwezi ukayaepuka huku mitandaoni, na naona hata yeye mwenyewe sasa hivi ameshazoea, ni kitu cha kawaida sana kwake. Anajua jinsi gani ya kuishi na hawa mashabiki wa Instagram. Anyway, una mtazamo gani kwanza kwa hiki ambacho amekiandika akijiita Chui? Watu kama nilivyokueleza kwenye page yake wamereact hivyo ambavyo umesikia. Comments ni nyingi sana, ukitaka kuona tembelea post zake utaelewa hiki ambacho nakizungumza. Lakini nataka nione take yako, mtazamo wako ukoje hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.